Mara ya kwanza sio mbaya zaidi, lakini kukosea mara mbili inakuwa ni mbaya. Na sisi viongozi, ukijua ulidanganywa pamoja na watu, uelewe, uache wale hawajadanganywa wakuonyeshe njia ni wapi. Twathie spidi kubwa, unawacha watu wote nyuma, hiyo haitatufikisha. Twende safari moja, Wakenya wote, sio kabila moja, sio kijiji moja, ni Kenya yote. Nimesikia mwito wa treasurer. Mzee yule alikuwa hapa, yule anasema nijenge, alisema nijenge nini? Nimba thiugire ngure. Mimi si mtu wa hiyo pesa inaenda inabebwa hivi. Siko watu mnaona wakibeba. Mimi ni mtu wa upendo na vitendo, lakini si mtu wa pesa ya aina hiyo. Basi mtanunua, lakini itanunua na mchango wa kila mtu. Kumwambia nitanunua basi ni kumdanganya. Lakini ni vizuri vile mmesema malengo yenu, tuko na nyinyi hapa. Tutarudi na tuone vile tutasaidiana. Lakini tukitegemea tamaa peke yake tutakosa mara ya ngapi? Iko watu wamesema wako na pesa ya kutosha, na ni ile yenu. Ile ingekuwa hospitali, ile ingeelimisha mtoto, utakuja kuwekewa mtego na hiyo pesa. Andu a Ngai, turumirire ũhoro wa ma no ti tamaa. Hata ukichotewa, chaguana na sio na nini? Hii tumbo hata ukikula ng'ombe peke yako, ukimaliza bado itasema iko njaa. Sasa nataka kuwaambia ukweli ya kwamba tusilinganishe uongozi na pesa. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana, lakini wewe uwe si kiongozi. Uongozi ni vile mtu, msimamo wa mtu, utendaji kazi na roho ya kupenda watu. Ukiwa huna heshima na hupendi watu, utakaa kuwaumiza na umeomba kiti ya uongozi. Mimi naomba, nasikia watu wakisema walikosea, wengine wanasema walidanganywa. Mi nataka kuwaambia, hukudanganywa, ulijidanganya wewe mwenyewe. Ulikuwa na fakti za kutosha za kujua watu fulani hawafai kuwa viongozi, lakini wewe ukawasemea wamebadilika. Mwenyewe hasemi amebadilika, wewe ndio unaenda ukisema amefanya nini? Mundu ni kwiaria. Tafadhali wale wote tunamuomba viti, angalieni mwenendo wetu, matamshi yetu leo, jana na kila siku. Utaweza kujua mtu. Tunaambiwa nyamu imenyagwa na mwanirie na mukubirie. Kiongozi, angalia msimamo na matamshi, vitendo ya mtu na nini na matamshi. Tumekubaliana? Nimeanza na kuongea mimi mwenyewe the rules. Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the United Opposition, it's for them only. Watoto waendelee kuuawa, ufisadi uendelee kwa nchi yetu, watu wakikosa dawa, SHA haifanyi kazi, shule hazina pesa ya kutosha. It's a notice to the government of William Ruto. We are also not going to accept manufactured violence through goonism. It is time to unite and liberate our country.